Tunaishi na binadamu tunaowaamini. Tunaishi nao iwe tunawapenda au hatuwapendi. Binadamu mioyo yao imebeba mambo mengi sana, mabaya au mazuri. Napitia mambo mengi sana kwa sababu ya hao hao binadamu. Naitwa Shani, ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wawili. Nimepata ulemavu huu miaka 15 iliyopita. Kwa sasa sauti yangu ni dayari yangu.
Pumzika kwa amani, ewe mwanamke asidi Selina. Ulitamba kwa muda mrefu sana na huyo mume wako handsome. Sasa ni zamu yangu kumiliki kile ambacho ulikuwa unamiliki. Nitahakikisha mume wako atakuwa mume wangu halali, na kuhusu watoto wako hawezi kugundua chochote kwa sababu tumefanana sana. Hawezi kujua kama mimi sio mama yao mzazi. Mimi ndio Selina binti Zongo, mwenye hila akikwapa kunika pasi kidonda.
Na maana huwezi kujutia uamuzi umeochukua kumfanyia hivi pacha yako, ndugu yako, tena mtu aliyekuwa rafiki yako toka tumboni kwa mama yenu.
Selina hanihusu ndewe wala sikio. Ndio maana pamoja na kukaa mfuko mmoja kwa mama yetu, lakini kila mtu alikuwa na nafasi yake. Hebu twende ukasafishe kabla kakatoto akajaamka. Yule sio mtu kama amesimama pale mlangoni. Hebu safisha hapa haraka, ukimaliza uje chumbani nikupe ujira wako. So, hebu fanya haraka bwana, leo nataka ni enjoy nilale kwenye kitanda cha 6 kwa 6.
Boss, kuna alama za nyayo hapa.
Hebu kamwangalie Shani kitandani kama atakuwa amelala. Haya mambo yakiwa hadharani, tutakuwa tumesimama kwenye stendi ya kwenda jela.
Acha uoga. Mtoto yenyewe anaamka saa 4 usiku, awe macho. Anatafuta nini? Funga mlango bwana, uje huku chumbani. Achana na kudeki, umeme ukirudi utamalizia.
Shani, mimi mjomba wako nipo mashakani, kifo kinanikabili. Najua ni mimi pekee ninayojua ishara zako, lakini si tatizo. Kuna njia zingine ya kuwasilisha hisia zako, kwa sababu Mungu amekujalia kusikia na unajua kusoma na kuandika. Inua mto huu kichwani kwangu, uchukue zawadi yako ambayo hiyo itakuwa sauti yako. Mjomba, naomba unipe maji, kiu kimenibana sana.
Inua mto huu kichwani kwangu, uchukue zawadi yako ambayo hiyo itakuwa sauti yako.
Halo. Eh, binti yangu. Halo, nashukuru kwa kunipigia mwanangu. Ila sisi tunarudi huko wiki ijayo. Unaelewa?
Shani, fungua mlango binti yangu, chai tayari. Shani, una nini lakini? Fungua mlango kabla sijauvunja. Umepata wapi kiburi wewe?
Shani. Shani binti yangu.
Dada. Dada, unajua nimekumisi.
Shani. Mbona unalia? Una matatizo gani? Unaumwa? Ah, mbona unalia sasa? Ah, kuna nini? Ah, kuna nini kwani pale? Yale si ni maua umepanda pale? Mama, una matatizo gani? Yale ni maua mazuri sana umepanda pale leo. Na umeyapata wapi yale?
Maua yale.
Wow! Mume wangu umerudi?
Nimerudi mke wangu. Mtoto anaonyesha maua pale. Amepanda maua sana nionyeshe. Sasa sijamuelewa.
Ah, hamna shida. Shani, Sara. Nipisheni kidogo niongee na baba yenu. Nimekumisi mume wangu.
Na mimi nimekumiss pia.
Karibu nyumbani.
Asante. Ndio maana naona nimewahi kurudi haraka.
Nimefurahi sana. Warembo wangu. Njooni.
Alafu mbona mnatoka bila kuaga, si wazee wenu tumekaa hapa, mnainuka tu mnaondoka. Kwa nini wanangu?
Hivi mnajua kama nyinyi ndio marafiki zangu wa kweli?
Mama Shani, mtoto anakuuliza, mbona unashindwa kumjibu?
Aya, sawa mwanangu, asante.
Hivi inakuwaje? Mtoto anakuuliza wewe una marafiki wangapi?
Nitawezaje kujua yote hayo mume wangu?
Unajua unanishangaza sana Mama Shani sasa hivi. Humu ndani vitu vingi sana sasa hivi wewe vimekuwa vya kigeni kwako. Vingine huvijui kabisa. Hivi inakuwaje? Unajua sikuelewi. Wewe sio Selina wangu yule niliyemzoea.
Dawa yako ndogo sana.
Shani, vipi mama? Eh? Sasa hivi mimi nina njaa sana mama. Ujumbe wako nitausoma baadaye, sawa eh? Ngoja niende nikapate chakula.
Mume wangu.
Vipi mke wangu?
Katika wanaume wote duniani nakuona wewe ni mwanaume pekee sana kwangu. Nakupenda sana Mr. Zuberi.
Najua kama unanipenda na mimi nakupenda sana mke wangu. Kwa sababu umekuwa mwanamke mwema pia kwangu. Sawa eh? Na umeboresha vitu vingi sana hapa ndani. Hasa kwenye swala zima la mapishi.
Yaani toka niko getini nasikia chakula kizuri kinanukia. Chakula kizuri kinanukia vibaya mno. Mpaka minyoo tumboni huku ikaanza kucheza cheza, yani najua leo itakula chakula kizuri. Na mimi pia nakupenda sana mke wangu. Simu inaita mke wangu, ngoja kwanza. Halo. Habari yako? Najua ni kesho saa 6 mchana. Ni leo kumbe? Unajua nilikuwa nimesahau kabisa kama ni leo ndo kikao kile. Basi sawa. Vipi sasa mkurugenzi ameshafika? Oh. Okay, basi sawa, nafika sasa hivi, nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi.
Mume wangu Sara huyo?
Huyu nini?
Sara nini? Nini shida?
Vipi mke wangu? Na wewe vipi? Mbona umesimama vizuri sasa? Mbona umesimama vizuri?
Mume wangu, unaona hao watoto wanachonifanyia?
Kwa nini?
Kwa nini mnanifanyia ujinga huu?
Dada.
Eh?
Dada yako hapa.
Dada ndo kaniambia.
Wewe mtu hapa. Mume wangu, hivi hao watoto wanajifanya wamekuwa sana eh?
Hawa ni watoto wako. Waadhibu utakavyo, endelea nao.
Mnajiona mmekuwa sana eh? Subirini.
Mimi nilikwambia chakula kina sumu.
Baba, usile chakula kina sumu. Nyie. Lala hapo chini. Lala haraka. Lala. Hivi kwa nini siku hizi mmekuwa na tabia za kishenzi namna hii? Eh? Kwa nini mnanimwagia kile chakula? Mnanifanyia upuzi gani nyie? Mnajifanya mmekuwa humu ndani eh? Hii dawa nilowapa leo, mje mrudie tena. Nitawaongeza zaidi ya hii.
Pole. Pole mwanamkulu wangu. Pole Shani wangu, usinyanyuke. Pole mama. Vipi, unaendeleaje saizi? Sasa kwa sababu umeamka mama, ngoja nikakuchukulia chakula. Sawa? Haya. Sijui nimetembea na hela. Lakini sio mbaya, nitakwenda tu kwa wakala wa benki hapo nje, nitaenda kutoa. Baba usile chakula hiki. Shani.
Ulikuwa una maana gani kuniandikia hii karatasi? Maana kile chakula kilikuwa kina nini? Hata inabidi uniandikie. Niandikie mama vingine, niandikie zaidi ili niweze kukuelewa. Hebu jitahidi uandike mwanangu. Jitahidi uniandikie zaidi ili nielewe kile ambacho mimi bado sijakielewa. Sawa? Pole, pole, pole mwanangu. Niandikie. Jitahidi. Jitahidi kuandika unitoe kwenye hili giza nene nililokuwa nalo. Nataka kuujua ukweli mwanangu. Naomba uandike. Pacha wa mama? Pacha wa mama yako yuko wapi? Ah. Hii ina maana gani? Halo. Shikamoo mama. Ah, salama. Unasema pacha wa mke wangu amekuja lini? Mimi kwangu hajafika, sijamuona kwangu. Amefikia wapi sasa? Ndiyo, mimi kwangu hajafika, nyumbani kwangu hajafika. Sasa mnamruhusu vipi mama aje huku bila kuwasiliana na sisi? Ameshinda kumpigia simu mke wangu Selina kweli?
Baba, muda wa kuangalia mgonjwa umeisha.
Samani, sijamnunulia mgonjwa wangu chakula.
Muda wote nilokuachia hujamnunulia mgonjwa chakula. Nakupa dakika 5 tu. Huo umemaliza, nataka nifanye kazi yangu nyingine.
Haya, ngoja nikakuchukulia chakula mama. Sawa? Haya.
Kisha kula chakula, basi nitarudi tena. Babako amekuletea chakula? Hajui kama muda wa dawa huu? Wewe wazazi wengine ni wapuuzi kweli.
Samani mwanangu. Nimechelewa. Nimefika hapa karibu chakula chenyewe hakuna. Ilibidi niende kule ng'ambo kule. Nako kule nimekuta foleni. Hebu inuka sasa angalau upate ule chakula haraka haraka manake usiwauzi manesi. Kula upate nguvu mama. Mwanangu, kipigo chote hiki. Yule mwanamke ni muuaji. Unajua nilianza kupata hofu kutokana na mabadiliko yake ya ghafla pale nyumbani. Ila hili swala nimeshalifikisha kwa wazazi wake, ambao wewe ni bibi na babu yako. Ila ninakuahidi mwanangu, Huyu mwanamke nitakula naye sahani moja.
Mgonjwa wako ataruhusiwa jioni, jiandae kwa kulipa bili.
Sawa, nashukuru nesi.
Haya, sawa.
Haya, haya, asante.
Mama, mbona hatujaenda kumwona dada hospitali tangu jana?
Unataka kusema nini?
Nataka nikamwone dada hospitali.
Kwani
Wewe ni mama yetu, umetuzaa sisi wawili tu. Wakati mwingine mwenzangu anapokuwa yupo, mimi najisikia vibaya sana, hasa ukizingatia Shani anaumwa kama hivi. Ni mtu mwenye roho ya chuma pekee ndiye anaweza kushindwa kuumia kwa ajili ya Shani.
kati yangu mimi mama yenu na wewe mdogo mtu, ni nani anapaswa kuumia kuhusu maumivu ya Shani?
Ni wewe hapo mama,
Kwa nini niwe mimi?
kwa sababu ya tumbo la uzazi.
Kuna kitu ukijui tu kuhusu dadako Shani.
Amefanya nini kubwa?
Unajua tatizo lake la ububu sasa hivi linampelekea kabisa kuwa kama amerukwa na akili. Yaani akili zinapungua kabisa katika kichwa chake.
Kwani hata kama ni bubu, lakini dada si anaweza kusikia.
Hicho ndo kitu pekee ambacho Mungu amembariki. Si unajua Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo. Hata hivyo mwanangu, dadako ana roho mbaya sana.
Amefanya nini kubwa?
Ugomvi wa jana yeye ndo sababu. Yaani sasa hivi amebadilika sana. Sitaki kuamini kama ni yule mtoto ambaye nimemlea miaka mingi iliyopita. Sijui nilibadilishiwa.
Labda huenda ububu wake unahamia kichwani, lakini jaribu kwenda naye taratibu, labda kuna kitu kibaya kimemkuta afu si hatujui. Atabadilika tu.
Lakini mwanangu, yaani sasa hivi najiona kabisa siko sawa. Yaani ni kama mtu ambaye nimepoteza kumbukumbu.
Utakuwa unaumwa mama, eh? Au ni kwa sababu ya ugomvi wa juzi wewe na baba?
Hapana. Ila sasa hivi nimekuwa yani nakosa kabisa usingizi, hali inayonipelekea nachelewa sana kulala.
Unajua kwa nini? Kuna siku moja nilipokuwa natoka shule nilimsikia mtu mmoja akisema kwamba mayai ya kuku wa kizungu na nyama zake sio nzuri sana kwa binadamu. Kwa sababu yale madawa yanayowekewa wale kuku si yanaenda kuathiri binadamu. Alafu na wewe mamangu unapendaga sana kula nyama za kuku wa kizungu na chips yai za kuku hao hao wa kizungu. Itakuwa ndo hali inayokupelekea kuna nili kujisikia vibaya.
Pamoja na hayo mwanangu, kuna kitu naomba unikumbushe.
Mtaalamu wa kumbukumbu ni dadangu Shani.
Achana na Shani, naomba uniambie wewe tu.
Nikwambie nini?
Hivi babako anapendelea nini katika maisha yake?
Labda uje umuulize mwenyewe. Mimi hata sijui kitu. Ondoka hapa, mnafiki mkubwa wewe. Yaani Shani una roho mbaya, hata mkanga sumu mwenyewe amesingiziwa. Na kuchukia kama nini. Nasema haya yote kwa sababu wewe ndio sababu ya yote yanaendelea humu ndani. Haya sasa furahi. Endelea kufurahi jinsi mama alivyopigwa na baba. Mwisho wote unachokitafuta ni laana tu kutoka kwa mama yetu.
Yaani wewe mtoto sikupendi. Si unajifanya una kielele sana? Haya ongea tuone. Tena bora hata mabubu wengine wamepewa hata sauti. Wewe umenyimwa hadi sauti, mwana haramu wewe. Yaani kwanza wangekuchukua mzukule wasingekuwa hata na haja ya kukata ulimi.
Shani, kwani mama yetu amekukosea nini mpaka unamchungia kwa baba kiasi hiki? Ona sasa mama alivyoumia. Jaribu kumwogopa Mungu hata kama huwezi kuimba wala kusifu kwa sababu ya huo ububu wako.
Mwanangu, kuwa uyaone mama. Huyu mama yako huyu sio binadamu wa kawaida. Huyu ni shetani kabisa.
Unajua amekidharau na kukilani kitanda changu, alafu bado anaendelea kuziumiza mboni za macho yangu. Kwa kweli nilishindwa kuvumilia, nikampa kile alichostahili. Ndio maana unarudi namkuta yupo hapo kitandani amelala. Ile ni adhabu ambayo amestahili kuipata. Okay. Najua kwa sasa umekuwa mama. Sina sababu ya kukuficha kila kitu ambacho kinaendelea hapa ndani ya nyumba yetu. Unakumbuka ile siku nilirudi kutoka hospitali? Nimemkuta mama yako yuko kitandani na Solo. Akiwa amelala kwenye kitanda changu na Solo. Mimi kwenye kitanda changu mimi. Kwa kweli imeniumiza sana. Imeniumiza sana na imenifanya kwa kweli nimevunjika sana moyo. Ndio sababu ya kukasirika kiasi hiko cha kumjeruhi mama yako kama unavyoona. Kiongozi. Okay, nawai. Nafika muda si mrefu hapa. Haya. Haya, nakuja bwana. Ndio. Ah, nawai bwana. Wasiwasi wako wa nini bwana? Nawai.
Mwanangu. Niwekee upote hapo chini. Tukanipatie chakula. Niko na sana. Mchungie shoga yako mtoto wako. Chungie shamba.
Hey!
Hello.
Yaani wewe ngoja tu mwaka huu atateseka mpaka akome. Undugu wetu ushakufa zamani, mwache abaki na hilo baba lake na mimi nibaki na yeye mama yangu.
Yes, anahangaika anawaza babake ndo mtetezi wake. Sasa atafurahia show.
Mwaka huu atakoma.
Mimi tena na wewe mwanangu.
Hey! Hatupitwi na wakati.
Yaani nahakikisha huyu mpaka alie machozi ya damu.
Ikiwezekana na hapa nyumbani ahame.
Umeweka nani? Ya maji kuna bakula maji kuna. Yes, anajifanya mwehu. Si ndo wewe zaidi.
Na hapa hali.
Hali.
Mimi sili papa tutaona kama atakula.
Nipike mimi hali. Na kati anasemea kwa babake mimi nipigwe.
Mwache babake aje apike hapa hivi wale.
Atakula chakula cha babake anachopika. Hey hey!
Halo!
Yaani mtoto anajifanya mkanga sumu, ana roho mbaya huyu.
Yaani kapita kiasi. Ah, dada. Kumbe uko hapo. Kweli.
Wewe akili zako zimejaa mpaka zinamwagika. Tatizo humu ndani mama yako. Sawa? Mama yako ila sasa leo huyu leo ataeleza vizuri pacha yake yuko wapi. Mimi siwezi kupata nani kila siku nakubali kubali kizembe zembe tu. Anasema leo wazazi wake kila siku mimi wananisumbua. Wewe tusaidie kumtafuta pacha wake. Mimi na wapi? Sasa leo twende mwanangu ndani ukashuhudie leo tukio la leo mama. Twende, njoo ndani. Njoo. Nataka unikuonyeshe leo huyu akimtambua. Selina, wewe umelala. Huna wasiwasi wala huna hofu yoyote. Eh? Pacha yako yuko wapi? Wewe una starehe. Yuko wapi pacha yako?
Taki kusema eh? Si ndio? Au nikuzibue kwanza kidogo, si ndio? Eh? Mbona useme? Ha! Ha! Jamani. Kinyago nimekichonga mwenyewe. Kinatisha. Ha! Unanizuia nisimpige huyu. Unampenda babako eh? Unampenda eh? Ona sasa Selina, mtoto anakupenda. Lakini wewe unaomba umpendi mtoto.
Wow, mjukuu wangu jamani, nimekumisi wewe. Mzima wewe jamani. Jamani. Vipi? Unaumwa?
Nimeng'atwa na mdudu.
Umeng'atwa na mdudu?
Ah, mwongo. Huyu nimemchapa.
Umemchapa?
Eh, hana adabu mama. Kwanza mama, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Ah, mimi mzima. Huyu nimemchapa. Ah, ya huyu sijui nini. Nimemchapa. Adabu hana.
Umempigia nini?
Mama, siku hizi Selina kabadilika sana. Mimi mwenyewe namuogopa huyu. Huyu anaishi kama paka na panya, huyu anapita huyu, anapita huyu.
Mkwe. Unaona tuna matatizo makubwa ya kumtafuta pacha wake huyu. Mpaka sasa hivi hajapatikana. Wewe unachukua msumari unatia kwenye kidonda kweli? Mbona mwanangu Selina mpole, hana matatizo yoyote, sio jeuri. Na sijaona tukio hili kabla. Kwa nini iwe sasa?
Huyu humjui vizuri. Alafu sijampiga sana. Nimempa dawa kidogo kidogo tu.
Hiyo sio akili yako. Ni hayo mapombe unayokunywa ndio ufanya kupelekea kumpiga mwanao.
Haya.
Hebu toka bwana.
Wewe. Wewe dharau pombe. Wewe pombe dharau pombe nyingine tia akili.
Hebu nikuangalie mwanangu. Ha? Melina. Selina yuko wapi?
Mama, nilifanya jitihada za kumtafuta baada ya kumkosa. Niliamua kumlelea familia yake. Naomba nisamehe mama.
Maajabu.
Hebu nenda kachukue maji ukaza kushangaa shangaa tu.
Kwa nini unaniamsha hivyo babako? Utakuja kuniua na shinikizo la damu. Hebu toka. Toka chumbani kwangu. Shani. Vipi mwanangu? Mama yako? Kwani mama yako yuko wapi? Na isitoshe sasa hivi wewe unaonyesha kumpenda sana mama yako. Lakini mama yako hakupendi. Lakini usijali mwanangu. Haya ni maisha ya kawaida sana katika jamii. Mama yako amebadilika sana sasa hivi. Oh, nimekumbuka mwanangu. Nimekumbuka ni kweli ulinipa dayari yako na ni kweli sijaisoma. Lakini usijali. Ile dayari nahisi ipo ofisini. Nitakapofika ofisini nitaisoma ile dayari yako. Wala usiwe na wasiwasi mama. Alafu kitu kingine binti yangu. Jana usiku niliota kama nimemuona bibi yako hapa ndani. Au sijui ni pombe tu. Maana sijaelewa kabisa yani. Ah, yupo.
Umekosea sana. Tena umekosea sana. Ukupaswa kumfanyia hivyo dada yako. Wewe sio kumfanyia hivyo dada yako wakati mmetoka tumbo hili moja, nimewazaa siku hii moja mwanangu.
Naomba nisamee mama.
Siwezi kukusamehe. Labda umuonyeshe Selina alipo. Wewe sio wa kulala kitanda kimoja na shemeji yako. Ninakujua wewe tangia utoto wako una roho mbaya sana. Tena una roho mbaya. Lakini nashangaa mpaka leo bado unaendelea na roho yako mbaya hiyo. Unamfanyia yote hayo dada yako. Kweli? Sivyo nilivyowalea watoto wangu.
Ah. Kumbe. Kumbe wewe sio Selina mke wangu. Mama, una njama gani wewe na mwanangu?
Sina njama yoyote.
Mama, wewe ndio umekuwa ukinisumbua sana mimi kuhusu kumtafuta Melina.
Ndio.
Matokeo yake kumbe aliyepotea sio Melina, ni mke wangu Selina. Kuna nini mama kinachoendelea? Kwa nini unanifanyia hivyo mimi mkweo? Unanifanyia hivyo nini? Nini kinachoendelea mama? Mbona sikuelewi?
Hapana. Mimi nimeyajua jana baada ya kufika kwako. Badala ya kumkuta Selina namkuta Melina ninayemtafuta. Sikutegemea mimi haya yote.
Halo?
Nilitegemea nimkute.
Bwana Zuberi.
Naam, naam.
Naona kuna kitabu hapa, sijui ni diary na kinaandikwa tamthilia ya kutisha sana ya mwandiko mzuri wa kike.
Ndio?
Nimewauliza wote tuliokuwa wao jana, wanaambia hawajui. Sijui unaweza kuwa unafahamu mwenye hii diary.
Okay, sawa, nimekumbuka. Hiyo ni diary ya binti yangu hiyo.
Naam.
Hiyo diary ya binti yangu naomba uichukue
Sawa.
uniwekee hapo ofisini, nitakuja kuichukua hapo.
Sawa mkuu.
Haya, nashukuru sana.
Haina shida.
Haya. Tutaonana.
Umeona? Umelikoroga. Tena umelikoroga kama pombe ya kienyeji. Ulinywe sasa. Ulinywe hilo ulolikoroga.
Ndugu yangu, nimekubali. Maana mambo yameshakuwa magumu kwangu. Nimeumbuka. Fanya haraka ndugu yangu. Yes, maana hali yangu ishakuwa ngumu sana.
Melina, we Melina, unaenda wapi huko wakati nyumbani ni huku? Wewe umechanganyikiwa. Mjukuu wangu, naona bora tu nimpigie simu baba yako ili niweze kurudi nyumbani, maana hata sielewi. Halo? Halo? Baba. Yaani huyu mwehu mwenye roho mbaya, yani roho mbaya hasidi kiwembe mkanga sumu. Kakulupuka kaondoka hata sijui alipokwenda. Anaomba unisaidie hela mimi nirudi nyumbani. Nikamwangalie tu mume wangu, maana nimemwacha peke yake wala hana mtu wa kumwangalia. Ah, hayo yote bwana tunayaacha tu. Mungu mwenyewe atajua, Mungu Baba atajua, yote atadhihirisha. Baba, twende mjukuu wangu.
Samahani sana mwanangu. Sijui ni kwa nini sikukuelewa mapema.
Hayo angalia huko. Hayo kule.
Wewe unahofia nini sasa?
Zuberi peke yake, maana ameshajua ukweli wote kwamba mimi sio Selina. Nitaponea wapi mimi ndugu yangu?
Bado hujashindwa mechi hii. Uko na Shamu, rafiki yako wa ukweli. Sijaishindwa na jambo lolote hapa duniani.
Rafiki yangu, usije ukaniacha njia panda.
Kabla ya yote, unataka nini kutoka kwa Zuberi?
Mimi nataka unipeleke kwa mganga. Ikiwezekana nikamtie undondocha.
Twende.
Kuna kitoto kingine naona kinakufuatilia, lakini hakina madhara sana kwa sababu hakijui hata kuongea. Nikifanya nini hiki?
Huyo mwache kwanza mganga, bado nina kazi naye.
Yarandumye mama agende nukumura wenewe. Nimeshatuma mizimu. Leo leo usiku nitamleta Zuberi hapa, ataishi na sisi mpaka pale utakapomhitaji. Sawa?
Sawa, asante sana mganga.
Nendeni kesho asubuhi ukija kumuona mtu wako hakikisha unakuja na pesa. Sawa?
Sawa.
Subiri mwanangu. Tulia, wala usiwe na wasiwasi wowote. Ninamsubiri huyo mshenzi huyu harudi hapa nyumbani, na ndio utayajua maamuzi yangu.
Shikamoo bosi. Bosi, shikamoo.
We mshenzi wewe, nimeshajua kila kitu mlichokifanya hapa ndani. Sasa ninaanza na wewe, alafu namfuata huyo mshenzi mwenzie. Asante mwanangu. Asante mama. Asante sana.
Dada, kuna kitu chochote unajua kuhusu huyu mama yetu tunaishi naye? Basi naomba uniambie kama unajua, mimi sielewi lolote. Shani, usitaki kuniambia kama mama yetu ameshafariki zamani afu na mimi sijui? Ina maana mamangu kafariki zamani afu mimi sijajua. Au uliniambia afu nikashindwa kukuzingatia mapema, eh? Sio kwa nini Shani hukuniambia mapema, unakuja kuniambia leo vitu vishatokea? Kwa hiyo mimi nakaa na yule mama kumbe adui yangu afu mimi sijui. Kumbe tunaikaa naye ni adui yetu. Shani, naomba unisamehe kwa yale yote yalojitokeza na kweli sitojirudia tena. Naomba tuwe kama zamani. Na kweli sitokuja kurudia tena. Huyu mama ndo alikuwa ananipotosha Shani, na kuahidi sitarudia tena.
Naomba ubaki na mimi Shani, usinitupe mdogo wako.
Mungu fundi sana. Kwa uwezo wake akaona bora akutie ububu. Yaani sijui ungepewa mdomo ingekuwaje wewe. Sijui ungekuwa hata mtu wa aina gani. Ai, iko wapi jeuri yako? Uko unalinga na babako. Na babako sasa hivi utamsikia kwenye bomba. Nyamafu mmoja wewe. Au umepika nini? Unataka kula nini? Kula chini hapo.
We nasikia mwe.
Yeah.
Nasikia mwe.
Yeah.
Nasikia mwepesi Zuberi kumchanganyia dawa.
Yeah. Yeah.
Uwezombi.
Yeah.
We nasikia mwe.
Yeah.
Nasikia mwe.
Yeah.
Umwaka baba ulalia kamemero mpaka ukome.
Yeah.
Nasikia mwe. Nasikia mwe. Nasikia mwepesi Zuberi kumchanganyia dawa. Uwezombi.
Yeah. Yeah.
Hebu honja kamemero.
Yeah.
Tamu eh? Oh, ni mwendo wa makofi baba.
Yeah.
Uwezombi.
Yeah.
Nakwambiaje, utakaa hapa mpaka pale mimi atakapokuhitaji kukutoa, la sivyo na kuua au nikugeuze kuwa msukule milele.
Yeah. Yeah.
We nasikia mwe. Nasikia mwe.
Yeah.
Nasikia mwepesi Zuberi kumchanganyia dawa.
Yeah.
We nasikia mwe.
Yeah.
Nasikia mwe.
Yeah.
Nasikia mwepesi Zuberi kumchanganyia dawa.
Yeah.
Nyie mnafanya nini hapa? Haya, amkeni hapa mfanye usafi nyumba nzima. Leo kuna wageni wanakuja. Amkeni, fanyeni haraka.
Kwani mama, baba anakuja lini?
Unaambia kingine, unauliza kingine. Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Amkeni haraka mfanye usafi.
Ni watoto. Wewe. Wewe na wewe. Muda wote nimewaambia mdeke mpaka saa hizi bado hamjamaliza. Hivi mna shida gani nyie? Eh? Mbona mjifanya wavivu sana nyie? Nisikilizeni nikwambieni. Mfumo wa maisha humu ndani umeshabadilika. Umenielewa? Mtaishi nipendavyo mimi na si vinginevyo. Haya, naomba nifanye usafi haraka. Nyi wapuzi. Njooni hapa kwanza niwatoe ushamba. Nendeni chumbani kwenu mkavae, alafu mje hapa niwaone. Haraka.
Sijui, labda huenda kuna kitu.
Leo kuna wageni wanakuja. Si mnanielewa? Leo kuna wageni wanakuja na mnatakiwa muwape kile wanachokihitaji. Sawa? Tupo pamoja? Sio mnatoa macho kama fundi saa. Fuateni maelekezo yangu na si vinginevyo. Ah, wow, wageni wangu.
Oh.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Hawa bwana ndio warembo wangu.
Ah, okay. Wow. Warembo bado wabichi kabisa hawa. Wanaonekana kuku wa kienyeji huyu.
Mimi namtaka huyu mdogo dogo kwa sababu huenda njia yangu nikaichongea mwenyewe kabisa.
Ah, ngoja mimi nikahangaike na huyu Black Beauty. Nadhani atanifaa sana huyu. Inaonekana hajatumika sana huyu.
Hawa wote ni mali safi. Shani, ainuka tuende chumbani. Sara, subiri hapo hapo, nitakuja kukupa maelekezo. Ah, twende baba. Shani, uende ukampe kila kitu anachokihitaji huyu kaka. Sawa?
Tulia.
Wewe cha ujeuri. Utakuja ufe umfuate mama yako. Yule binti yuko wapi?
Mimi nilijua umempeleka chumbani.
Kapita wapi?
Ameingia kwenye chumba hicho hapo.
Mungu wangu. Kile sio chumba, ule ni mlango unatoka nje.
Sasa mimi ningejuaje? Na tunafanyaje? Narudisha pesa yangu au nimezana na mtu kwa madawa wanao?
Koma wewe, unawezaje kumalizana na mimi?
Kwa hiyo nataka kurudisha ujira wangu au?
Subiri mwenzako atoke na utaingia. Yule mtoto ni binti mchanga kabisa. Anaweza kuamudu wote.
Oh, asante sana kwa huduma nzuri. Mtoto analipa sana.
Karibu tena. Akaunti yangu si unajua? Utafanya miamala mule. Wala hakuna shida.
Ah, okay, na hata kama nikisahau naomba nikumbushe.
Hamna shida baba. Karibu tena.
Asante.
Unalia nini? Haya, weka shuka vizuri. Kuna mteja mwingine anakusubiri anataka kuingia. Karibu, pita ndani. Aha. Haya bwana Choka. Kazi kwako. Kelele tu hizi za chura hazimzui ng'ombe kunywa maji. Wewe unajifanya unanifuatilia sana wewe. Sasa hivi humu ndani mwendo ndo huu huu. Kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake.
Wera wera ndakita wera we numurozi ndakita. Pita pita. Pita pita. Ndakita wera we numurozi yakata wera we.
Wera wera ndakita wera we numurozi wachakutania.
Wera wera ndakita wera we
numurozi wachakutania.
Wera wera ndakita wera we numurozi wachakutania. Wera wera ndakita wera we numurozi Wera wera
wachakutania. wako tutawera we numurozi wachakutania. Wera wera ndakita wera we numurozi wachakutania. Sisi ni wako tutawera we numurozi wachakutania. Wera wera ndakita wera we numurozi wachakutania.
Wera wera ndakita wera we numurozi Wera wera
wachakutania. wako tutawera we numurozi wachakutania. Wera wera ndakita wera we numurozi wachakutania. Wera wera ndakita wera we numurozi wachakutania. Sisi ni wako tutawera we numurozi wachakutania. Wera wera ndakita wera we numurozi wachakutania.
Wera wera ndakita wera we numurozi yarakatania. Wera wera ndakita wera we numurozi yarakatania. Wera wera ndakita wera we numurozi yarakatania. Wera wera ndakita murozi yarakatania.
Sisi ni wako tutawera we numurozi wachakutania.
Iko wapi jeuri yako mzee Zuberi? Yaani hapa bado. Mpaka nahakikisha nikuue kabisa upotee katika ulimwengu huu.
Ndakita wera we
numurozi wachakutania. Wera wera ndakita wera we numurozi wachakutania. Sisi ni wako tutawera we numurozi wachakutania. Wera wera ndakita wera we numurozi wachakutania.
Wera wera ndakita wera we numurozi wacha kutania. Sisi ni wako tutawera we numurozi wacha kutania. Wera wera ndakita wera we numurozi wacha kutania. Wera wera ndakita wera we numurozi wacha kutania. Sisi ni wako tutawera we numurozi wacha kutania. Wera wera ndakita wera wera ndakita wera we numurozi wacha kutania. Wera wera ndakita wera we numurozi wacha kutania. Sisi ni wako tutawera we numurozi wacha kutania. Wera wera ndakita wera we numurozi wacha kutania.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nadhani umemwona mtu wako. Kingine nini unataka?
Mganga, mimi nikushukuru sana kwa kazi ambayo umeendelea kuifanya.
Yeah.
Mizimu nataka pesa. Nakupa siku 3. Huu umeleta pesa. Vinginevyo mizimu itaanza kuniadhibu.
Hapana, wasikuadhibu. Mimi nitaileta hivi karibuni.
Yeah.
Nakupa siku 3. Unaweza kuondoka.
Yeah.
Nakupa siku 3.
Yeah.
Tatu zimeliwa hizi. Haya, kura hapo sasa.
Tatu zimeliwa baba.
Uone kama ujara vya moto. Uhesabu sasa. Unajua kuhesabu? Hiyo ngapi? Ukome.
Jembe.
Damu yangu nakuja baba, nakuja.
Damu gani na wewe?
Wewe mjomba, ngoja.
Subiri ishe kwanza hii.
Wewe
Wewe umeshaitwa tayari, nenda.
Damu yangu nisubiri hapo.
Mbona unayumba sasa mwanangu?
Mbona nisumbua?
Wewe nalimaliza, nalimaliza mwenyewe.
Nalimaliza.
Nalimaliza.
Namalizia, nakuja kumalizia.
Mwanangu.
Hapo chukua 50 tu hapo inakutosha eh.
Hapo.
Feli wapi?
Yaani
Safi, feli wapi kwanza?
Kuhusu nini tena hapo?
Nyumbani kwangu nina bonge la binti mkali kinyama.
Unakula ngapi hapo nikutafutie?
Mimi sitaki hela nyingi. 100,000, 200,000. Inategemea na muda unaochukua.
Haya, kama nataka kulala mpaka asubuhi je?
Utanipa 500,000 tu, sio pesa nyingi.
Na wewe sasa umeniangusha. Mbona dau liko juu sana?
Umemwona kwanza mtoto wenyewe alivyokuwa mkali? Ukionja mwenyewe huwezi kuacha.
Hapo na hapo umenishauri. Basi hiyo imeisha, ngoja niongee na madoni zangu kadhaa. Alafu jioni ukiona kwako usishangae, si unajua tena.
Basi fresh.
Basi haina shida.
Amna noma.
Poa utawala.
Poa poa.
Yaani katika vitu ambavyo nilikuwa nimesahau tena la msingi ni hili hapa. Yaani hili kubwa kuliko.
Nipange.
Hivi kwa kila kichwa kimoja nakula ngapi hapa?
Utakula 20 tu, sina kutosha.
Basi haina noma, hiyo imeisha.
Poa.
Hapo utawala.
Basi poa, baadaye.
Usiniangushe basi. Baadaye.
Poa.
Poa baba, mshamaliza tena?
Jembe.
Naam, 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 naam.
Niambie ndugu yangu.
Safi safi.
Haya, madoni wako wapi?
Madoni tena, si ndio mwenyewe hapo unaniona tena kama unavyoona hivi mazingira yenyewe ndio tayari hapo.
Wewe una hela ya kumchukua mtoto humu ndani?
Wewe unanichukuliaje jamani? Wewe umenizoea kama unavyoniona nani napita tu kama kuku. Basi.
Mimi hapa ninachohitaji ni pesa tu na si vinginevyo.
Kwani hujaiona sasa? Hujaiona?
Siangalii umekuja wa aina gani wala wewe ni mtu wa upoje. Mimi nataka hichi.
Kwani wewe unaniona jamani wewe?
Ndio maana nimekwambia siangalie ni mtu wa aina gani. Twenzetu.
Ili vazi zuri kabisa hili. Fanya mambo, haina shida, twende.
Twenzetu.
Hapo sawa.
Wewe. Chumba ni hiki hapa. Wewe binti Bobo. Shani. Karibu.
Hapo sawa. Ngoja nikapate mayai hili.
Shani, hakikisha unampa anachokihitaji. Umenielewa? Jembe.
Pambana bwana, baadaye. Utanikuta sebuleni. Haya. Wewe. Wewe. Unatakiwa ujiandae. Kuna wageni wanataka kuja kukusalimia. Unanielewa? Vaa vizuri, hakikisha unakuwa msafi. Nimechoka na mateso haya. Ukichoka kufanya kazi hii utaweza kufanya kazi gani nyingine? Eh? Sikiza nikwambie, mimi sina pesa na wewe ndio kitega uchumi changu. Umenielewa? Tena ukae kwa kutulia. Halo. Mpo wapi? Ah, haya matajiri zangu. Nakuja kuwapokea. Nisubirini hapo hapo nakuja. Haya, hamna shida. Asante. Nenda kuwapokea wateja. Nikukuta umeshajiandaa.
Haya. Vipi? Wewe dada nini? Sasa hivi ndio nini? Eh? Je, wadada ndio wale ambao mtoka kwa bwana zenu, mmeweka kuna madada ambao kujiuza, mtoka kwa mabwana zenu anashindwa kuwapa hela, mkuja kutulia. Sasa ndio nini sasa? Ah, mimi sikuelewi bana. Unaniambia nini bana? Hebu achana na mimi bana. Achana na mimi bana, kwa bwana wako yule anaye usiku ndo akupe hela yako. Sasa unaniambia mimi na hela yako kuna.
Binti, unaonekana unaumwa. Kama sio kuumwa, kuna tatizo kubwa linakusumbua. Shida nini sasa?
Shani, kumbe uko hapa. Mamako anakutafuta, alijua kama umegongwa na gari au umeibiwa. Twende haraka.
Najua nikikuuliza ulikuwa wapi, huwezi kunijibu. Nenda kaoge ujiandae uingie kazini. Huna nguvu? Hebu nenda kaoge haraka uingie kazini.
Shani, mimi nimelipia kulala na wewe mpaka kesho asubuhi. Shani, subiri kidogo. Mimi sijaja hapa kwa maana hiyo kama ulivyozoea. Naitwa Isco na miaka 32. Ni daktari kitaaluma na huu ni mwaka wangu wa pili kazini. Shani, nilipokuona kwa mara ya kwanza pale dukani nilihisi unaumwa, na kwa kuwa mimi ni daktari nakutana na wagonjwa wengi sana, lakini sijui ni kwa nini nilijisikia uzito juu yako, na yule jamaa aliyekubeba ndiye aliyenisaidia mimi kufika hapa, kwa sababu nilimfuata yeye kwa nyuma, na nilipofika hapa jirani niliulizia kuhusu maisha ya familia yenu, ndipo nikapata idea ya kuingia hapa ndani. Shani, natamani kujua maisha yako kwa ufupi hapa ndani.
Naitwa Shani. Nimezaliwa kwenye familia ya watoto wawili. Mamangu ameuawa na mama wa bandia ambaye ni Melina. Babangu sijui alipo, na inawezekana kabisa ameuawa na Melina. Mdogo wangu ametoroka ili kuepuka mateso ya mama wa bandia. Nilipata ulemavu huu miaka 15 iliyopita. Namshukuru Mungu, najua kusoma, kuandika na naweza kusikia. Humu ndani nipo kama jela. Nikianza kukuhadithia nitalia bila kumaliza.
Inatosha Shani, usilie. Mimi nitakusaidia na utasahau yote yaliyokukuta. Lala upumzike Shani, mimi sina usingizi. Shani, Shani, umeamkaje Shani? Mimi nakwenda kazini. Mungu akitujalia jioni nitakuja kukuona. Oh.
Natumai umefurahia sana usiku wako wa leo baba.
Ya, nashukuru sana kwa huduma yenu nzuri. Nimeipenda.
Karibu sana.
Asante, nitarudi tena jioni.
Sawa. Karibu tena na tena na tena.
Asante.
Karibu. Shoga yangu, naumbuka. Nahitaji msaada wako.
Unataka nini tena kwangu?
Mganga ameniambia nimpelekee pesa yake yote, na sipompelekea anamrudisha Zuberi kama alivyo mwanzo.
Kwa hiyo
Nilikuwa nina shida shoga yangu.
Uniazime 1,500,000 na mimi nina 1,000,000. Niongezee ili nikampe. Kana mbele nikimpelekea anamfanya ndondocha kabisa. Anampoteza.
Uliniambia unafanya biashara ya kumuuza Shani ili akuingizie pesa ili iweze kukizi swala la babake. Imekuwaje?
Huyo mtoto mwenyewe alivyokuwa mweusi, sura mbaya kama baba yake. Nani anamtaka?
Ila kuna tetesi nasikia mtaa mzima wanajua kuwa unamuuza mwanao kwa wanaume.
Hii imekaje?
Viongozi wa serikali wakijua utakuwa kwenye matatizo sana. Unapofanya haya lazima ujihakikishie usalama wako.
Kuna nguo hapa za mdogo wangu. Hizi zote kwa sasa zitakuwa ni mali yako. Mpaka tutakaporejea tutamnunulia zingine. Nimekuja na vipimo, maana nataka kujua kuhusu afya yako, lakini tutaanza na kipimo cha mimba kisha tutamalizia na kipimo cha HIV. Ukitoka hapa kushoto hapo utakutana na choo. Kwenye sinki kuna kikopo, utaniwekea haja yako ndogo ili nikaanze kufanya vipimo. Kuna jambo limenifurahisha Shani. Hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kwenye vipimo vya mimba una ujauzito wa mwezi mmoja. Okay, subiri dakika moja. Maajabu haya. Kipimo cha pili kinaonyesha una ujauzito wa miezi 2 na wiki moja. Kesho inabidi uende hospitali. Ingawa hospitalini wanatumia vipimo hivi hivi, lakini ni vizuri kujiridhisha Shani. Ni ukweli usiopingika kwamba wewe ni mjamzito mama. Shani, achana na mawazo ya kufikirika hayo. Mimi nimesoma udaktari miaka 6. Sijawahi kufundishwa kwamba kuna mimba inatungwa kishirikina. Na hayo ni mawazo ya watu ambao hawajasoma. Na kutoa mimba ni kosa la jinai. Unaweza kufikishwa mahakamani kama ukibainika. Lakini pia ni kosa kubwa sana kwa Mungu. Usitoe. Zaa. Mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe kwenye malezi na kila hatua. Hata hivyo, mdogo wangu Aneti ana mtoto, anaweza kuwa faraja kwako na kukushauri hatua kwa hatua.
Kulingana na changamoto za hapa na pale amesafiri, lakini wiki ijayo Mungu akitujalia anaweza kurudi. Sikulazimishi kuelewa mawazo yangu Shani, lakini natamani sana kama ungeniamini, kwa sababu maneno ninayokuambia ni ya kisomi na kitaalamu zaidi. Elewa hivyo tu Shani. Kila binadamu anaujua mwanzo wake, lakini mwisho wetu hatuujui. Lakini kama nitaweza, nitakusaidia kupata mwisho wako mwema. Lakini kazi yako ni moja tu, unatakiwa kuniamini na kunipa ushirikiano wa kutosha.